Usipokuwa na format kama hii ya CV yako huwezi kupata hizi kazi. Andika hapo sample of European Standard CV format au gezea kama nilivyokuandikia kama hujui Kiingereza, maana lazima. Aya, nenda kwenye hiyo zite.com inakuelekeza Europass CV template. Hiyo Europass maana yake yani wewe ukiwa na hii CV umeshapata hiyo kazi. Kwa hiyo Europass wanakuelekeza, angalia hapo nimeweka mpaka kwenye cover letter. Nilikwambia lazima uwe na CV na cover letter, na wanakuonyesha, angalia hizo. Ukitaka kutengeneza cover letter unaenda hapo unabonyeza ya kwanza, ya pili, ya tatu, na unaweza ukaangalia au ukajisajili akaunti yako au email yako ili uwe unapata format tofauti wakitoa kila mwaka. Haya, tu scroll tuangalie wanatuambia nini hapo. Wanaelekeza kama wewe unataka kufanya kazi Ulaya lazima uwe na CV kama hiyo. Wenye Kiingereza chao watasoma wataelewa. Na hii CV inayoitwa Europass, na hizi ni templates au ni mifano au ni namna ya CV ambavyo wengine walishatengeneza. Na hapo wamekuambia kabisa, yani kuna competition ya hizi kazi unazosema za visa sponsorship na nini. Kwa hiyo CV yako lazima iwe standard ya Europass. Hapo wametupa guideline au hizo guide ili kutuonyesha yani jinsi ya kufanya. Na wewe kama unajua Kiingereza utasoma, lakini mimi nawaelekeza wale ambao wanasema sisi hatuwezi. Jamani, nendeni kwenye internet uka search kama ambavyo nakuonyesha hapa au kwenye simu yako, lakini lazima uwe na laptop ndo vizuri zaidi. Haya, twende kwenye create CV. Hapo anakuambia online CV maker, ndo online hizi CV jamani, za online ndo hizi. Build a profession CV ndo CV ya kazi, na hauchajiwi kitu chochote, ni wewe tu kuingia kwenye Google na kufanya kama hivi ninavyokuelekeza, kama ambavyo umeona. Hizo ni sample ambazo wengine wameshatengeneza na kuonyesha, na hapo unaenda bonyeza hapo, au unaweza ukascroll ukasema unaangalia design, make a CV with these four simple steps, anakuelekeza choose a design one, angalia sasa. Ukiwa mwenyewe kwenye PC au hata kwenye simu yako, kama unataka kuhakikisha kama anavyokuonyesha, unaweza ukaangalia hizi design ukaona na maneno. Naona hapa kwenye naniliu mwanga ulikataa kabisa mimi kuzoom kutokana na hii device ambayo natumia, afu nilikuwa na rekodi ili nikuonyeshe vizuri. Kwa hiyo hizi zimeelekezwa jamani, usiseme mimi siwezi kupata hizi kazi. Hata kama unasema sijui Kiingereza, at least fuatilia ambavyo nakuelekeza hapo. Hii ndo CV ambayo wewe unaweza kupata kazi hizo za Finland, sijui za Malta, za wapi. Na huu ni mwezi wa 5, unaweza ukaanza kuapply ukajaribu bahati yako. Haya, twende create your CV now. Haya, twende hapo create your CV tuangalie. Sasa huyu alishatengeneza, kwa hiyo ametupa kama mfano tu, ndio maana akasema template for you to start with. Kama hutaki unaweza ukaenda pale ukasema skip for now au ukaanza. Kwa hiyo yeye alijiandika Dom Webster hiyo. Kwa hiyo yeye alijiandika hivyo, anakuonyesha mfano. Yaani ukienda ukazoom hapo vizuri ukaangalia, utaona jinsi yeye alivyotengeneza. Kama hutaki kufata kama ambavyo anakuonyesha, unaweza ukaacha. Nakumbuka hizi CV unatengenezea hapo hapo, ukimaliza una download hapo hapo, unakuonyesha kila kitu. Haya, twende hapo choose the template. Sasa hapa wanakuelekeza I already have a CV, create a new CV. Usiende kule I already have, unajua yako haijakaa standard hizi, kwa hiyo unaenda create new CV hapo. Haya, sasa by selecting create new CV your contact will be permanently. Sasa usiende create new CV kabisa, andika hapo continue editing, alama nyekundu, kwa sababu ukisema continue editing watakuwa wamekuwekea kabisa kila kitu, ni wewe kujaza details zako. Tuendelee sasa. Kama hapo sasa ndo anakuonyesha, ina maana kasha kutengeneza. Ukimaliza kujaza kila kitu hapo una download hii kitu. Hiyo ndo tumechukua design ya huyu mtu ambaye alishafanya, anakuelekeza hapo. Umeona kabisa majina mawili, first name, surname, jina lako la kwanza na jina lako la mwisho. Ukienda hapo anakuambia profession. Profession ni ujuzi uliokuwa nao. Huyu yeye aliandika mhasibu. Wewe unafanya nini katika ujuzi wako? Lazima ujiwekee ujuzi gani. Hapo street address, jamani, kuna namna ambavyo mna address kwenye namba ya mlango, sijui wewe labda unakaa Tabata huko sijui wapi Mianzini, mimi ndo address yangu ilikuwa kama hivyo. Haya, hapo unaweza ukaangalia hapo ku preview, ukaangalia address yake ikoje, lakini kila kitu tunaenda mtu angalie kwanza. Kwa hiyo hapa anakuonyesha postcode Postcode, unaenda Google andika postcode ya Dar es Salaam unapokaa ni ipi, unajaza hapo. City town unajaza Dar es Salaam, sijui wapi wapi. Phone number, namba yako ya simu, email lazima uwe nayo. Sasa hapa nilikwambia mambo ya LinkedIn, tengeneza profile ya LinkedIn jamani, au Twitter unaweza ukalinki ili ukitengeneza CV kama hii ukaweka na LinkedIn yako, wanakuona wewe ndo mwenyewe, kwa sababu LinkedIn nilikwambia imejaa wafanyakazi, imejaa yani kiprofessional, unakuwa kiprofessional zaidi. Lakini turudi kwenye hii ambayo nilikuwa nataka nikuelekeze vizuri. Turudi tena jamani, nikuelekeze kwa vizuri sana jamani. Kama huje subscribe, subscribe, like na kucomment. Hii ndo CV pekee ambayo wewe unaweza ukapata, na wanakwambia unaifanya bure kabisa bila kulipia kitu chochote. Hapa nilitaka nikuelekeze, mbona hapa ni kama nimeenda tena. Anyway, jamani, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Embe wewe kama huja subscribe, subscribe bado, yani wiki ndio imeanza na tunaanza na CV kama hizi. Mkoje he, nitaka nikuelekeze hapa. Sasa hapa anakuonyesha kwamba hiyo CV itakuwa na heading, itakuwa na work history. Work history ndo experience yako, itakuwa na education skills, sama kila kitu. Lazima uweke picha yako, kipaspoti chako lazima ukiweke hapo. Umeona eh? Umeona alivyokuwekea? Haya, hapo nimesha kuelekeza na kuna street address. Sasa street address, mtu aliniuliza mimi street address huku lazima uwe nayo ndugu yangu. Street address, angalia wewe utaweka nini. Nimesha kuelekeza jinsi ya LinkedIn na nini, kwa hiyo tuangalie hii ndio ya kwanza. Sasa twende katika namna nilokuambia hiyo electronic CV sample, jinsi ya kunaniliu, sio ya engineer au technician, wewe utajua wewe. Unaona hapa sasa, ukitaka unaweza ukaandika profession yako. Ngoja mimi nimeandika CV sample for nani nani, ndo unskilled workers, nani hiyo ina maana wafanyakazi wa ndani, ila wewe unaweza ukaandika wewe ni nani hapo, electronic CV sample ya nini. Haya, twende angalia sasa hapo, unaweza ukachagua yoyote hapo ukaangalia, sio lazima mimi nilochagua, lakini tu mimi nimekuchagulia hii. Hebu tuangalie sasa hapo, wewe kama nani, mfanyakazi wa ndani, unaweza ukaandika ujuzi wako mwenyewe. Mimi nimechagua hiyo nani. Huyu sasa alikuwa anaitwa Stella Walker, ndo alifanya hivyo. Ukiwa kwenye naniliu kwenye simu yako au kwenye laptop yako unaona vizuri. Sasa mimi hapa nakuonyesha tu haya, create my resume. Yani mpaka wafanyakazi wa ndani huku lazima uwe na CV ndugu yangu. Haya, hapo amekuelekeza, unaweza ukaidownload na kuiprint. Umeona sasa? So unasema eti wanadai hela, ni free, ni namna tu ya kuingia wewe. Download or print your new resume, select a recruiter to approve template that you will get resume notice, save. Unaona kila option. Sasa let's get started, tuanze. Kama uelewi, chukua simu yako translate, andika. Kama uelewi, mwambie hata mdogo wako akusaidie au nani anajua Kiingereza kidogo, lakini lazima hizi CV uwe nazo. Haya, tuangalie hapo hapo, anakuambia labda use your current resume, au mimi naandika start afresh, sitaki kutumia. Haya, sasa we mfanyakazi wa ndani au namna yote ndio unajaza hapo full name, mkoa, unaangalia huyu, unaweza ukaandika preview ukaangalia jinsi yeye alivyofanya. Nilikuwa najaribu kuangalia profession, skills, experience, education. Kwa hiyo unaweza hata ukisema form 4 au ukisema nani, hawajali kwa sababu nani ni nani, nani ni mfanyakazi wa ndani, hawajali. Wewe andika tu CV yako standard kama hivi hapo. Ukienda kwenye laptop au ukienda katika namna ya kuangalia hapo itafunguka vizuri kwenye simu yako, utaona kwenye laptop yako. Mimi nilikuwa tu napitia niangalie kama hivyo hiyo huyo Stella Walker kaandikaje. Kwa hiyo utaangalia hayo maandishi utaelewa, au kama vipi una translate unaona. Kwa hiyo CV zote zipo. Sasa twende kule, anakwambia hapo wewe kama mfanyakazi wa ndani, hata babysitter CV zipo, unaandika kila kitu, namba yako ya simu, unaenda hapo next. Ukijaza unaandika, lazima uwe na email jamani. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo ka CV kama hizo. Haya, twende tena, maana leo nataka nikuonyeshe kila kitu. Online CV templates, online CV template hizi zile za online zile au za electronic CV nilizokuambia, online au electronic CV. Haya, unaenda hapo kwenye Live Career. Live Career hii ni nzuri, nilitaka nikuelekeze pia, na unaweza ukaangalia hapo sasa Uende kabisa kwenye kinani cha kwanza iko cha life career na uingie uangalie. Haya, sasa hapa nili na huwa natumia hii sana sana kwa sababu huyu Olivia, angalia Olivia Taylor alivyoandika CV zake, CV yake. Ili kuendelea unabonyeza tu hapo accept cookies. Hii haya matangazo ya chini uyaondoe kama ukiyakuta, unaendelea. Hiyo accept cookies hiyo. Wengine wasema haiendi, unatoa hayo matangazo, una accept, unaanza create your CV. Hii hapa Oliver, na ni bure, ulipii jamani, ulipii, ni bure jamani. Kama huja subscribe, subscribe, comment na kushare jinsi ya kutengeneza CV. Bila kuwa na CV kama hii, ndugu yangu, hizo kazi utakuwa una apply upate. Lazima uangalie Europass Standard CV au uangalie huku online CV zinatengenezwaje katika Google yako kama nilivyokuelekeza. Unaweza ukaandika hata www.rivercareer.com huku ina load, huku tunaongea jamani. Tutaendelea na live zetu. Leo ni Jumatatu, nitakuwa live usiku. Tuendelee sasa. Create a job winning CV in a minute. Haya, hiyo ni job winning CV, ni ya kawaida tu. Mimi zamani nilikuwa natumia hii nilivyokuwa sijui Europass, lakini Europass ndo namba moja. Haya, tuendelee sasa. Choose your profession. Anakwambia lazima uwe professional ni nani, yaani hata kama mimi sina ujuzi, lazima uwe professional ni nani yoyote. Mtu sijui mimi na skin care, si beauty saluni, sijui mimi ni constructor au unafanya contractor ni nini, mimi sijui kazi yako jamani. Haya, have you ever written a CV? No. Embu continue hapo tuangalie huyo anatuambia nini. Life career. Haya, how do you feel about writing a CV? Hivyo ni vitu tu wanakunaniliu, unaweza ukaweka great. Sisi tunachotaka tunataka tuendelee kuangalia sasa. Hizo ni CV za watu ambazo jamani, kumbuka hizi CV profession lazima picha yako iwepo kama hivyo kapicha. So unaweka picha mabega wazi, picha ile passport size, umevaa vizuri, hata kisuti kama hivyo, unaonekana profession. Lazima hata mimi CV yangu ina kapicha kangu ka profession kabisa. Kwa hiyo ukienda kwenye naniliu simu yako au laptop, hivi vitu utaviona vizuri. Kama hutaki kuona hizi sample unaweza ukaandika skip for now, au ni vizuri ukiangalia lakini ukajifunza. Kwa hiyo mimi nakuonyesha tu, nenda choose this template. Haya, hapo anakuambia sasa I already have CV, nimekuambia usitumie CV yako ya zamani, nenda create a new CV hapo ndo uangalie jinsi mambo yanakupeleka. Hiyo usiweke ile CV yako ya zamani hiyo ambayo umeapply hata kazi za Kitanzania tu haupati. Nenda hapo create a new CV. Haya, ukienda create a new CV, haya unabonyeza hapo ndo ina applying. Embu angalia, yani kila kitu wamekuandikia, how do you want recruiters to contact you. Na sikiliza, ukijisajili kwenye hii life career, hawa recruiters wanaweza wakakucontact kabisa kwa ajili ya kazi. Yani ukijiweka, jamani, lazima ujiweke hapo, una add photo, unaona, lazima uweke kicho kipicha chako hapo. Sasa unaweza ukaupload kama unajaza moja kwa moja, yani kila kitu kipo, unaweza ukaupload ukajaza kabisa. Aya, nilikuwa nataka nikurudishe hapa nikwambie usichoose hii I already have a CV, lakini nitaka nikuonyeshe ukicontinue inakuwaje. Inakuletea tu ile ile kumbe. Aya jamani, kwa hiyo unajaza jina lako first name, unajaza jina lako la pili, lazima uandike mkoa, usiti. Aya, yani kila kitu kimaliza una continue. Yani hivi vitu vinawezekana. Kama hujasubscribe jamani, subscribe ni follow habari za CV za Europe, Ulaya.